Ni kutaka tu kutoa taarifa juu ya ziara yetu ambayo ya kimpira kwa maana ya kikazi katika mikoa ya kanda ya Ziwa, mikoa ya Mwanza na Shinyanga, ambapo tulicheza mechi kadhaa kama mbili hivi dhidi ya Mbao FC, lakini pia dhidi ya Mwadui FC ya mkoani Shinyanga. Matokeo hayakuwa mazuri sana wala hayakuwa mabaya sana. Tumepoteza mchezo mmoja na mchezo mmoja tumekwenda suluhu. Kwa hiyo tumerejea tukiwa na alama moja. Matokeo hayo sasa yanatupa fursa ya kuweza kuchakata na kuona namna ya kuboresha zaidi maeneo kadha wa kadha ili kuwa na matokeo chanya katika siku za usoni. Na kama ujuavyo, tarehe 15 tuna mchezo mwingine mgumu dhidi ya ndugu zetu Singida United utakaopigwa katika uwanja wa Samora hapa nyumbani. Ni Jumapili hii. Kwa hiyo ni mchezo ambao unahitaji maandalizi mazuri mazito ya namna ya kipekee katika kuukabili. Na kama pia ujuavyo, tarehe 20 mwezi huu wa Aprili tuna mchezo mwingine mgumu dhidi ya Simba Sports Club hapa mkoani Iringa katika uwanja wa Samora. Kwa hiyo michezo hii miwili ambayo yuko usoni inatupa fursa sasa ya kufanya maandalizi ya kina na kuona namna gani tunaweza tukaikabili michezo hiyo na kujiweka katika wakati mzuri. Lakini jambo lingine ni kutoa tu shukrani na kutoa taarifa kwa wapenzi, mashabiki na wanachama wetu juu ya mchezaji wetu Adam Salamba ambaye leo ametangazwa na shirikisho la kabumbu nchini Tanzania TFF kuwa ndo mchezaji bora wa ligi ya VPL kwa msimu wa 2018 kwa mwezi wa tatu, Adam Salamba. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo, lakini pia tunatoa shukrani kwa Adam Salamba mwenyewe kama mchezaji. Hii ni fursa ya yeye sasa kuona namna gani mpira unaweza ukamfikisha mahala fulani. Kwa hiyo jambo jema sana. Kitu kingine nipende kutoa taarifa kwa wapenzi, wanachama na mashabiki wetu, lakini pia umma kwa ujumla juu ya zoezi la kuja kuandikisha wanachama, lakini pia kufanya uhakiki wa wanachama kwa maana ya kuhuisha wale ambao tayari ni wanachama wa klabu yetu. Unajua tumepanua sasa wigo kujaribu kupata wanachama wengi zaidi na kuwafanya wamiliki sasa klabu hii. Tunapanua wigo wa umiliki wao. Kwa hiyo tumeanzisha zoezi ambalo lilianza mapema mwezi uliopita na linaendelea sasa, lilikuwa limekusha koma. Kwa hiyo tumeliongezea muda mpaka tarehe 22 ya mwezi huu ambayo itakuwa nafikiri Jumapili. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania kwa ujumla wanaweza wakajitokeza katika ofisi zetu za Lipuli kuja kujiandikisha ili kupata fursa ya kuwa wanachama wa klabu yetu. Lakini wale ambao tayari ni wanachama wanaweza kupata fursa pia ya kuhuisha taarifa zao na kuweka mambo katika mstari mnyoofu. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo pengine leo tumefarijika sana kuwajulisha umma na Watanzania kwa ujumla. Asante sana.